Huyu bibi yangu ni kama nimeanza kuona ako na mienendo mbaya na namshuku na baba yangu. Kaona kuna beshte yangu hapo alikuwa amepost kwa status zake picha ya bibi yangu na baba yangu, akaweka kwa status na kuna caption alikuwa ameandika pale chini. Just imagine, babangu mzazi amepigwa picha na bibi yangu. Hiyo picha alikuwa amepiga, bibi yangu alikuwa amevaa dress fupi kabisa, ilikuwa imefika hapa, na babangu alikuwa amemshika kwa mabega. Alafu hiyo na hapo kwa meza unaonekana kuna vileo zilikuwa pale.
Hii ilikuwa status uli swipe uka nini?
Eh, niliswipe. Eh.
Sasa huyu ndo ni yeye ndo alikuwa ameweka hii caption.
Eh, yeye ndiye alikuwa ameweka hiyo caption.
Nisome.
Unaweza soma tu.
Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri na baba yako.
Just imagine.
Eh.
Just imagine. Ati tafuta pesa ama uwekewe vizuri.
Nikasikia kwa gate honi. Nikaangalia nikasema, "Ah, huyu ni landlord wetu kwa sababu hii gari ni yake na anaijua vizuri." Nikasema acha tu nimfungulie kwa sababu landlord wetu na kwake hawasikii. Kwenda kufungua hivi gate, mtu wa kwanza kutoka alikuwa ni bibi yangu. Kuna video niliona mtandaoni ikitrend sana na nikapata huyo mzee ako hapo ni mzee namjua vizuri sana, ni mzee namjua sana. Ni video fulani yule mzee alikuwa ametoka na bibi ya mtoto wake.
Wewe umepata, unasema umepata huyu mzee several times.
Several times. Na vile nilikuwa nashindwa nitaambia kina nani kwa sababu watu watasema nadanganyia mzee kwa sababu ako na pesa na mimi sina.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director J, your director, na huwa tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. Wow, imekuwa very wonderful day. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi ametujalia. Pale penye tungeweza tumefanya kazi. Mambo mengi yametokea kabla hatujafanya mambo mengi hajaenda sana. Tumepata habari ingine hapa inachekesha kidogo, lakini kwa sababu mwenye ameleta habari zenyewe kwa area, wacha mwenyewe atuchekeshe from the mouth, the horse's mouth. Sio mwingine wala ni rafiki yangu fulani hapa ambaye nimemjua juzi. Vipi ndugu yangu?
Ah, niko salama.
Uko fiti eh? Karibu sana. Kabla sijakupea nafasi ya kuongea, ningependa sana kama uko hapo na unataka kuinvest na mashamba na magari, vitu kama zile unataka, tafadhali namba yangu hii hapa chini, reach out, tubonge mbili tatu. Asante sana, Mungu nakubariki. Karibu sana ndugu yangu.
Ah, nashukuru.
Yes.
Ya, niko mzima na nashukuru pia nimekupata kwa sababu nimekutafuta sana lakini pia nashukuru nimekupata na nataka tuongee kidogo.
Yes. Ndio. Okay.
Oh, nimesahau kuambia jina, mimi naitwa Valik.
Valik.
Ya, naitwa Valik.
Okay.
Na nimekutafuta kwa sababu kuna video niliona mtandaoni ikitrend sana na nikapata huyo mzee ako hapo ni mzee namjua vizuri sana, ni mzee namjua sana. Ni video fulani yule mzee alikuwa ametoka na bibi ya mtoto wake, sijui kama unakumbuka.
Nakumbuka ndio story imetrend sana ambayo kwa upande wangu imekuwa somewhat stressful kwa sababu alikuja hapa na akanivuruga vuruga the other day and sikufurahia sana na hiyo maneno.
Yeah.
So hebu niambie shida iko wapi? Hebu nielezee exactly.
Huyu mzee sasa iko hivi, huyu mzee kwa hiyo enye ilifanyika, nimekuwa nikishuku sana stori za huyu mzee. Ni mzee ako na ploti na ako na pesa, lakini nikakuja kujua huyu mzee anatumia pesa zake kwa vitu zenye sio mzuri, kwa sababu niliona hiyo video ikisema alitoka na bibi ya mtoto wake. Hiyo kitu imekuja kusupport. Nilitamani hata kuambia watu lakini nilikosa support. Kwa hiyo nikaona acha nikutafute sasa juu nimeona iko kwa mtandao na watu wengi wamechangia, nikaona mimi nikutafute nikuambie ukweli sasa. Huyu mzee sio uongo, amekuwa ni naitwaje, ni landlord wetu mali naishi. Na nimekuwa nikiishi hapo for some times na pia mimi nimeoa. Na sasa venye nimeoa, nimekuwa nikishuku huyo mzee sana. Kwa sababu mara mingi namuonanga ako close na bibi yangu. Ako close kabisa na bibi yangu. Unapata akitoka, anakaa kidogo unaona bibi yangu ametoka. Ama unapata bibi yangu ametoka, alafu yeye naye anatoka. Sijui kama unanielewa. Nikakuja kuchunguza, nikaambiwa na rafiki yangu, huyu mzee wenu huyu landlord hakai mtu mzuri. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, kuna mahali mimi naendanga kujiburudisha weekend.
After kazi naenda kidogo club najiburudisha. Kuna siku moja nimewahi mpata akiwa na bibi yako, na mimi najua bibi yako vizuri sana. Nikamwambia hapana, hiyo ni uongo unanidanganya. Sijui kama unanielewa. Nikamwambia hapana bro, hii ni uongo unanidanganya. Huyu mzee hawezi kuwa hivyo. Akaniambia ni sawa kama uniamini. Nikakuwa nimetulianga tu kwa nyumba tu nimetulia. Siku moja, hiyo siku nilikuwa nimeenda kazi, lakini mke wangu pia hakujua nitakuja mapema. So nikakuja mapema nikapata hayuko. Vile nilipata hayuko, sikushughulika, nikajua mama anakuanga na shughuli mingi. Mimi kitu nilifanya, nikakuwa tu shughuli zangu hapo, lakini kulikuwa na kamvua kidogo. Juu kulikuwa na kamvua, nikasikia kwa gate honi. Nikaangalia nikasema, huyu ni landlord wetu kwa sababu hii gari ni yake na anaijua vizuri. Nikasema acha tu nimfungulie kwa sababu landlord wetu na kwake hawasikii. Kwenda kufungua hivi gate, mtu wa kwanza kutoka alikuwa ni bibi yangu.
Ilikuwa late.
Ilikuwa late, saa 4 usiku. Nikapata ni bibi yangu. Kwanza nikashtuka kwanza, nikamuuliza, kwanza hapo sikuongea sana. Lakini ni ile kushtuka kidogo nikakumbuka.
Alisema umetoka wapi ama kuuliza kitu?
Niliuliza tu, yani nilikuwa na ile uzuri, yani asione ni kama niko na ubaya. Nikauliza landlord, mnatoana wapi saa hii na bibi yangu? Landlord akaniambia, huyu ni bibi yako tu nimempata hapa chini, na kulikuwa kunanyesha nikaona nisimuache. Na juu tunakuja plot moja nisimuache, wacha nimbebe tuende juu tunakaa plot moja na ndio tunaingia saa hii. Sikushughulika na hiyo, so nikamwambia tu ni sawa. Tukaenda kwa nyumba tukakaa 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 tukakaa, nikamuuliza, ai, lakini sijakuzoea hivi bibi yangu, sijakuzoea hivi. Imekuwaje leo hii umekuja umebebwa na landlord? Akaniambia hapana, venye tu alikuambia tulikuwa tunanyeshewa akanipata na ananijua, akasema acha nikuweke kwa plot. Nikasema ni sawa, nikaelewa hiyo siku.
Alikwambia hiyo saa 4 yeye anafanya kazi mke wako?
Anafanyanga kazi lakini anarudingi mapema.
Anarudi mapema.
Anarudingi by 6:30, saa 1 utampata ashafika. Na sasa mimi huwa nakuja late, lakini usiku nilikuja mapema. Sasa hakutarajia nitakuja mapema. Hivyo ndio iko. So mimi nikakaa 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 nikakaa. Siku nyingine bado tena nikaona bibi yangu ametoka. Ametoka na venye amevaa sijamzoea. Unaona, unajua ukiishi na mtu kuna venye unaonanga huyu mtu anavaa hivi, kama wewe bibi yako anaweza kuwa amekuzoea, kuna venye unavaa. Lakini siku moja uvae tu venye uvaangi ata sense. Mimi nika sense,
Alikuwa amevaa aje kwani?
amevaa ka miniskirt yenye hapendi kutoka na miniskirt anavaanga tukiwa kwa nyumba. Lakini hiyo siku akatoka na miniskirt. Nikamuuliza, leo unaenda wapi? Akasema leo naenda kutembelea rafiki yangu. Nikasema, ni rafiki yako mgani? Akasema tu ni mabeshte zangu. Nikasema ni sawa.
Sasa hii ni siku nyingine ama ni siku yenye huko hapo anajua kwa umeenda kazi?
Hiyo ni siku nyingine.
Hii ni siku nyingine.
Ile siku yenye alikuwa na
So kwa hivyo wewe umepata, unasema umepata huyu mzee several times na
several times. Na vile nilikuwa nashindwa nitaambia kina nani kwa sababu watu watasema nadanganyia mzee kwa sababu ako na pesa na mimi sina. Lakini vile niliona video ina trend nikasema, hapana, huyu si ni huyo mzee mwenye namshuku na bibi yangu. Nikapata opportunity nikakutafuta, ndio nikafika hapa. Nishare na hii story nione itakuwa aje.
sasa mke wako hajawahi kubali kwamba kuna kitu chochote. Maybe umewahi shika simu yako ya mke wako ka confirm anything?
Nilishika simu ya mke wangu. Na sana sana siingiangi WhatsApp. Hiyo siku nikasema, juu hata yuko na simu yangu pia ilikuwanga imezima, ilikuwa imeharibika kidogo, nikasema acha nitumie yake. So kuangalia nikaingia kwa messages, sio za WhatsApp, messages tu za kawaida. Nikapata ametumiwa pesa 400 na mtu. Kuangalia hiyo jina confirmed umepata na hii, nikasema hii jina ndio yenye huwa analipa nayo rent. Unaelewa? Huwa analipa nayo rent. Kumaanisha hiyo jina ni ya landlord. Na amemtumia 400 akasema, alafu sasa kwa text akasema nimekutumia kakitu hapo unaweza shughulika sapa. Unaona? So hiyo ni meaning amembaia sapa.
Kwa hiyo wewe wengi sapa kwa nyumba.
Mimi nanunua. Mimi nanunua. Bro, mimi kama sasa hapo ndio sikujua, nikakuja nikauliza bibi yangu, hii sapa ni ya nini?
Na anamnunulia sapa kama nani?
Akasema huyu mzee alikuwa na kaissue hapa lakini hakukuwa na cash. Alikuwa anataka tu mtu anaweza msaidia na 200 alipe hiyo issue juu hakuwa na cash na huyo msemo anataka kulipa hana simu. Akaniambia kama uko na 200 nipatie nilipe alafu nitakurudishia. Nikampatia. So kumrudishia nikaona amenitumia 400. So hiyo 200 ya juu ni kama asanti.
Kuna maneno. Sasa huyu huyu mzee mmoja mwenye wanabishana na mtoto wake kuhusu mke wake, the same same case kwako.
Ndio the same same case kwangu. Na nimekuwa niki-experience hiyo kitu for several times, several times, several times. Nimekuwa niki-experience hiyo kitu sana.
Na mke wako haja open up, labda maybe hujai capture kama amemtumia message mbaya ama nini, ama hiyo alikatanga na simu yake kabisa.
Simu yake first WhatsApp amelock. Alafu messages hata hiyo tu ni bahati. Message zake huwa anafuta mara mingi sana, unapata message amefuta. Yaani ukiingia inbox unapata amefuta message. So ni ngumu, but that day I guess ni bahati tu ya Mungu alitaka kuni open up macho.
Hiyo ni mbaya ndugu yangu. Yaani vitu kama hizo zote, vitu kama hizi zote zinatokea kwa nini kwa mtaani? Ai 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 ai. Ai. Ndugu yangu, hiyo mambo ni mbaya sana. Sasa wewe ulikuwa unataka aje?
Mimi nataka nimpigie simu nikiwa hapa. Nimwambie akuje kwa hiyo ofisi. Nataka nimsomee mbele ya watu. Mimi siwezi kuanga nalipa rent, ananikulia bibi na ninalipa rent. Kama plot ni nyingi sana, naweza nikahama. Siwezi kuwa nampatianga rent. Kwanza rent yake huwezi chelewesha, huyo mzee huwezi mchelewesha rent. Huwezi ukamchelewesha rent. Ikifika tu siku hujalipa, sababu kama jioni imefika na hujalipa na ilifaa ulipe asubuhi, hutalala hiyo siku. Lazima utampatia pesa. So I'm ready kuhama kwa plot yake, but nataka nikuwe na peace na bibi yangu, na nataka niseme ukweli, kila mtu ajue mzee sio mzee mzuri, ni mzee wa kuharibu boma ya watu kwa sababu tu ako na pesa na sisi hatuna. Yeah.
Sasa si labda maybe sasa labda tuende kuongea na yeye mahali yako ama unataka kuongea na yeye.
Nataka nimpigie simu saa hii saa hii. Ikiwezekana akuje saa hii kwa ofisi, tuongee hiyo maneno, watu wote wajue tabia yake. Niko ready, kama ni kunifukuza kwa plot atanifukuza. Hiyo plot nalipa, si atanipatia free, nalipa 5,000 kwa mwezi nalipa.
Lakini hivi huoni kama kumwita hapa itakuwa ngumu sana ule mzee?
Sioni ikiwa ngumu.
Acha nirudishe mlango.
Sioni ikiwa ngumu.
Atakubali kweli kuja?
Atakubali huyo mzee. Mimi siwezi kuanga nalipa rent alafu namlipia rent on time. Mzee huwezi kaa na pesa yake alafu anakuja hapa ananikulia bibi, anatuma hata za sapa. Kwani amesikia nimeshindwa kulipa sapa, kununua sapa? Kama pesa yake nampatianga on time, sapa inaweza nishinda? Hizi nishinda.
Hebu mjaribu tusikie. Lakini sasa siko sure. Ule mzee niliona ni mzee jeuri sana, sidhani.
Ni jeuri, pesa ndio inampatia ujeuri. Yeah. Huyo nampigia saa hii. Hata naona imeingia.
Halo.
Hello mzee. Uko wapi? Nakutaka saa hizi, niko hapa kwa ofisi ya Director J na nakutaka saa hizi hapa.
Unataka kwa Dr. J, kwani na bibi yako mtakaka hivyo hapo tunangojea nini na bibi yako?
Ati unasema nini mzee?
Na kuuliza unangojea unafikiria kama inataka hivyo hapo tunangojea kila mtu akihitaji kila kitu.
Sitaki kujua, mimi nimekuambia mzee sitaki kujua. Nakutaka saa hizi hapa, kuna kesi nataka tumalizane na wewe. Kuja, kuja.
Kiasi gani?
Kuja kwa Director J, nilisikia ulikuwa huko juzi, hiyo tu ofisi ulikuwa huko, ndio nakutaka huko saa hizi.
Kwani wewe huna namba yako ya wakili wako?
Ati unasema nini?
Huna namba ya wakili wako?
Nimekuambia wewe kuja hapa, sitaki ujinga yako. Mzee umetuzoea sana, kuja na kuhitaji hapa.
Ati
Umetuzoea sana, tabia yako tumekuzoea sana. Usiku unatumia pesa kutudharau sisi. Kuja hapa.
sio kawaida mimi kuzitumia hivyo, mimi sio mtu wa kukaa chini takataka kama wewe.
Mimi sitaki kujua, leta hapa koti. Uko na kichwa ingine hapa, kichwa ngumu nafikia sisi tunakubembeleza. Pesa yako tunaitumia leo.
Wewe hebu nikwambie, mmezoea hiyo mambo ya kutumia pesa ya wadosi hivyo.
Sitaki kujua mzee, hebu kuja hapa kwa ofisi sasa. Kuja, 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 hata sina credit. Unanimalizia credit kwani wewe ni bibi yangu?
Hata ujua utakuja kujua wewe mwenyewe.
Kuja hapa. Harakisha, harakisha kuja hapa nakungojea.
Hebu nikupate hapo, utajua mimi nani.
Sawa, nakungojea, harakisha.
Hebu acha niongee. Mzee.
Hebu
Mzee, mzee, mzee.
kwanza nifanye shughuli zangu.
Mzee, habari yako mzee? Unaongea na Director J tafadhali. Ni habari yako?
Ati
Yes.
je, unasemaje? Na unaongea kama mwanaume unasema hivi je?
Tafadhali nimeongea na heshima, nijibishe tu na heshima.
Huyu mzee anakuanga na kiburi, kiburi, pesa nampatia kiburi.
Kabisa, na
Hatatumia pesa kutufanyia madharau.
ni ama ni John.
Vile tutaita bora tu nitaitika. Sasa
Nipe wacha nitakuwa nimefika.
so, nilikuwa nataka kukuuliza
Nitafika baada wana wa.
na nakuuliza kabla hujasema unakuja mzee, kuna madaishi ambayo huyu kijana amekuja nayo hapa.
Akina
Huyu kijana unamjua kwanza?
Hata sijui ni nani naongea na yeye.
Huyu kijana mwenye amekuja hapa umjui?
Ameniita hapo.
Huyu mwenye amekuita hapa umjui?
Mimi naongeaga na vijana wengi, labda akitaja majina yake yote nijue ni nani yeye.
Wewe mzee, wacha mchezo. Mimi ni ule mzee tunaishi kwa plot yako, room number 10.
Namba 10.
Kuja hapa tunakuhitaji. Ni mimi huyo kijana.
Oh, hivyo unataka nikujie pesa ya nyumba? Biashara ya pesa nikujie kwa director.
Mzee kwanza
Hebu nakuja saa hii.
mzee
Zima simu nakuja saa hii.
mzee, nauliza kwanza kabla hujakuja, nauliza shida yako na huyu mzee, huyu kijana, unaweza kuwa unajua kuna shida na wewe, shida yoyote?
Ati anakuja na
Unaweza kuwa na shida yoyote na yeye wewe, according to vile unajua wewe, unaweza kuwa na shida yoyote na yeye eh?
hiyo ya malipo ya nyumba hata
Anajua kitu anafanyanga. Huyu mzee anajua kitu anafanyanga, sio ati ajui.
Aya, kama unaweza kakuja basi ni sawa. Kama unaweza kakuja kwa ofisi, anataka kuongea na wewe.
nitakuja huko hiyo shida yangu itasuluhika.
Yeah.
Okay, hebu nikuje.
Okay.
Na uharakishe, tuna masaa kungoja sana. Huyu mzee ametuzoea sana. Kwa plot hatutulii. Kwa plot hatutulii kabisa.
Na kando na wewe umewahi sikia mimi hizo habari za mimi kuwa na msichana mwingine?
Kwa hiyo plot yake, unajua bibi yake ashindangi. Unajua Sunday mimi nakuanga sana sana off. Naweza pata Sunday fulani niko off na nyingine siko off. Sasa hapo kwa hao watu wake bibi yake anakuanga ameenda kanisa. Kuenda kanisa, yeye naye anatake opportunity. Na unaona tusichana under 18, under 18 wanaingia huko, wanaingia huko. Na akiona masaa ya kutoka kanisa imefika bibi yake, mzee anatoka na bibi yake kwa gari wameenda.
Kidogo tu nasikia kama
Acha afadhali hata akuwe yeye.
hawezi sidhani kama inakuwa yeye.
Ningeomba sana kwa huyu mzee ametuzoea. Hey, juu tu ya pesa.
Sidhani kama sio yeye, ni mtu wangu wa nini, mtu wa kuosha osha huku hivi. Sasa hii yenu imekuwa shida.
Lazima leo kila mtu ajue. Kila mtu ajue, hata huyo bibi ya mtoto wake ni ukweli. Kila mtu lazima ajue. Hiyo na support ni ukweli. Juu hiyo ni tabia ya huyo mzee na nimekuwa nikiexperience kabisa hiyo tabia yake. So lazima leo tumuanike, kila mtu ajue huyu mzee ako na hiyo tabia. Huwezi kuwa uko na pesa unakulianga tu watu. Ukiona kijana ako na mali mzuri unakuja unakula, haiwezi kuwa inatumika hivyo. Na nimechoka, sio mara ya kwanza, nimemwona mara mingi sana.
Sasa tuseme for example, ukipata ni ukweli kwamba mke wako ameliwa na huyu mzee, wewe bado utaendelea kukeep ule mwanamke wako bado?
Sasa sioni tukikaa naye kwa sababu nikikuja hapa sijaambia mwanamke wangu. Kwa sababu najua huyu mzee nikikuja hapa ataropokwa kila kitu. Kwa hiyo venye ataropokwa ndio nitachukua action. Ya kujua kama bibi yangu anaenda na mzee, aende, na mimi kama ni kuhama nahama, niko ready kwa everything. Sitaki kujua. Inafikanga mahali atakuwa unakuanga mzuri na sijawahi mkalisha na pesa yake. Unajua angefanya hivyo kama niko na deni yake ya nyumba, lakini sina deni ya nyumba, maji nalipa. Kwanza maji unalipia kwake. Token pia unajiwekea. Stima ndio, rent ndio unajiwekea. Haiwezi kuwa anakuja kukula bibi yangu mimi. Hawezi. Alafu anamtumia pesa mpaka sasa hapa. Nataka kuonyesha bibi yangu mimi si kitu. Nataka kumuonyesha mimi si kitu. Haiwezi kuwa. Hatuwezi ishi hivyo. So namngojea. Kwa kitu atasema ndio nachukua action. Kama kwa plot yake sitakaa, najua hata tukitoka hapa atanifukuza kwa sababu anajua ni ukweli. Atanifukuza. Hiyo ni kitu hiko.
Pole sana ndugu yangu, pole sana. Na hata huyo mke wako unahitaji usanitize simu yake.
Tutajua.
It's good usanitize simu yake kwa sababu hata kama tunaweza sema mzee ako na makosa, mimi pia ndaona makosa mengine kwa mke wako, kwa sababu ni jukumu la mtu kuheshimu ndoa yake.
Maana watu ni wengi sana wanaweza kukupatia hapa nje. Msichana yote mrembo, wewe si mtu yote, unajua sisi wanaume tumeumbwa na roho ya kutamani. Ukipita kwa barabara ukiona msichana mrembo unasema, ah, msichana amevaa vizuri. Si ni kweli?
Hii ni kweli.
Kwa hivyo yule msichana kama ameoleka, ni jukumu lake kukinga ama kulinda mali ya bwana yake. Kwa hivyo despite the fact that uko na hasira na mzee, pia hasira zingine ningeziomba ziendee mke wako, kwa sababu
Hasira yangu hata iko sana kwa mzee. Hata kama hata mimi sina mke wangu nitamkuta. Lakini hata kama huyu mzee ni mzee, inafaa akuwa anatuangalia sisi vijana. Tukikorofishana mzee anakuja na tuambie vijana yangu haikuwangi hivi na hivi. Ndoa ni ngumu, vumilia. Lakini mbona ana take advantage? Juu tu ako na pesa. So bado nataka niko na hasira na mzee, ndio sasa niende kwa bibi yangu. Na hiyo yote inatokana na kitu nitapata hapa.
wacha nisiongee mengi. Nishukuru sana kwa wewe wakati wako kuchukua wakati wako kuja hapa. Mungu akubariki sana na naomba amani kuwe ndani yako. Sawa. Shukran sana my people. I've been here with a very new client in my life, but as from now on Mungu atabariki, labda tutaendelea kujuana zaidi na tuna hope kwamba mambo yatamwendea salama. Mahali popote ulipo, kama ni mchana shinda salama, kama ni usiku lala salama. Ni wenu. Asante.